Leo katika Milele Breakfast.
Nipa simeniteketeza roho sana.
Habari gani zimekuteketeza roho, ndugu yangu?
Isi sa cremation.
Cremation. Cremation. Ah, hii ambayo imekuwa katika yaliyomo kwamba mwili wake Bob Collymore utakuwa cremated leo hii katika very private.
Ile ni ile ya kuchomwa, ile ya kuchomwa,
Yes. Yes, very private affair.
hiyo ndio alivyotaka.
Yes.
Oh, okay.
Most of the time kila mtu ambaye anakuwa cremated hivyo ndo imekuwa ombi lake.
No, no, unajua Mwakideu, Bob alikuwa ni mtu wa watu.
Ndio.
Unajua Safaricom aliingiza millions of customers.
Kweli, kweli. Of course, kweli.
Hii ilikuwa ni mahitaji yake, lakini lazima tukuwe na komiti, lazima tukuwe na komiti.
Kweli. Komitia? Komitia?
No, nataka hizi zilikuwa mahitaji yake kama yuko sasa.
Komitia? Yes.
Ndugu yetu ametuacha, tunaweza badilisha hii mpango yote.
Ndio. Badilisha nini?
Unajua, unless alikuwa anaenda kusikwa kwao nyumbani, lazima tukuwe na masiko ya Kikenya hapa.
Mpango gani? Ah. Ambayo?
Tuorganize tent, viti Kasarani, my friend. Watu wa catering walete ng'ombe kadhaa ichinjwe. Bob hawezi enda tu namna hiyo.
No, it's gonna be a private affair. Watu ambao wamejipanga, wanapenda mambo yao chini ya maji.
That is
A peaceful send off, a clean, peaceful, organized send off.
no, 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 no.
Wewe unataka nini Kasarani watu wote waje?
Hii ni kutufungia matanga ndugu yetu, na sio kitu mzuri.
Unataka wale 30 million subscribers wakuje?
Sio 30, watu 60,000 tu tujaze Kasarani, tent iwekwe paka katikati, Bob aletwe, sisi tuone msee, tumwage vizuri, chakula iwe watu hey!
Unataka viewing ya watu 60,000? Viewing
Kwani si ni siku mbili tu, si ni siku mbili tu.
of the body.
Hii ni haraka gani? Pia tuko na hii na maana hii matanga hivyo.
Mwenyewe alitaka hivyo.
No, hayuko, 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 hayuko.
Ah, kwa hivyo okay.
Watu walie waanguke chini, watu ng'ombe kadhaa si marehemu, ng'ombe zikulwe tu.
Ah. Hiyo kasumba ya mazishi ya kinyumbani haiwezi kukubanduka kabisa wewe.
No. Na nani amesema tukiwa pesa tuwezi weka group fulani ya WhatsApp tuchange kitu?
Changeni. Changeni mkule mfurahi.
Bwana, hii hatuwezi.